Ni producer gani ambaye ulishawahi kufanya naye kazi?
Kuja hapa Arusha nilifanya na Rick Touch, nikaja nikafanya na producer Lucky
Alikuzunguka vipi?
na nikamlipa na msanii ambaye atakuwa hajafanya hiyo kazi, yeye akapita hivi na project ikaharibika, lakini
Pengine unaweza kumtaja.
Na nilikopita mie, nilikopita mie kubaya.
Asante sana mtazamaji wa Kiswahili TV, kama ambavyo unafahamu tumekuwa na matukio mengi sana ya kiburudani na leo tuko na exclusive interview na msanii AbioTz ambaye tuko naye hapa. Soon tutakuja kupata story nyingi sana kutoka kwake kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akirani industry yake ya muziki na baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo atashare na sisi. Hii ni Kiswahili TV, kututazama, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata notification ya story zote exclusive ambazo tunakuwa tumekuwekea. Mimi naitwa Nel IOTZ, kama ambavyo Instagram nafahamika NELLYAYO, alafu TZ na kwa imekaa unyama zaidi. Lakini kikubwa ambacho naweza kukusanua wewe ambaye unatazama Kiswahili TV sasa hivi ni kwamba EM_clothing_store, ili ni duka kali sana la nguo ambalo linapatikana mkoani Arusha, maeneo ya stendi kubwa karibu na Aquiline Hotel. Lakini pia Judges Brand, hawa ni watengenezaji wa nguo mbalimbali, hasa uniform za kazi kama ni security, kama ni uniform za kwaya na suti mbalimbali za watu. Unaweza ukafika pale Judges Brand maeneo pia stendi kubwa ukapata suti yako safi au uniform yako safi na ika sound mzuka kinoma noma. This is how we do. Nel, that's my name. Yes, kama ambavyo nilikuahidi basi kwamba nitakuwa na AbioTz. Ni msanii ambaye of course amekuwa na vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye industry yake. So vyote hivyo unavipata soon. Right now ni time ya kupiga naye ma story. AbioTz, mambo ni vipi?
Hapo bro, inakuwaje?
Bana mzuka sana mwanangu. Niambie, ni long time sasa hivi uko Arusha. Kitu gani ambacho kimekuwa kinakufanya sana unaifeel Arusha?
Ni kwamba unajua siku zote kwenye maisha ni kwamba sisi ni Watanzania, afu kitu kikubwa ambacho nataka kuangalia nchi yetu ni ya amani sana. Kwa hiyo popote wewe ni kambi unaweza kufanya kanda ukakaa ukazoea kawa nyumbani, mazingira kikubwa ni kutafuta na kujua unaishije na watu na haso zako zinaenda vipi, hivyo tu. Kwa hiyo kuna kikubwa ambacho unaweza kukuta mtu umeenda sehemu fulani ukazoea mazingira na hali ya hewa na nini ukavutiwa ukaenda kukaa hata nyumbani usikumbuke pia.
Yes. E bana, sure. Na muziki ni kitu ambacho unakifanya kama sehemu yako kubwa ya maisha na shughuli zingine kama hizo. Nataka uniambie muziki wako ambao unaofanya mpaka sasa hivi Arusha imekupokea vipi na Arusha inakuelewa vipi?
Kikubwa ni kwamba naweza nikasema mziki kwa huko Arusha, japo watu wanasemaga siku zote mziki wa Arusha ni kwamba ni mziki mgumu, watu wanapenda ma hip hop maneno, lakini nimekuja kuona hata sisi ambayo tunaimba tuna nafasi pia kusikilizwa na tunapokelewa vizuri, kwa sababu kulingana na kile kitu ambacho unakuwa umekifanya na umekiandaa, unajua mashabiki unawapelekea nini. Kiujumla ni kwamba ukifanya kitu kizuri, mziki ni ule ule, kwa sababu ukitaka kuangalia asilimia kubwa kuna wasanii wakubwa wanafanya mziki hapo Dar es Salaam na nini, lakini wanatoa ngoma zinahiti mpaka huko wanakuja nafanya na show na watu wanaelewa. Kwa hiyo ni kwamba hata kwa upande wangu pia naweza nikasema kikubwa ni kwamba ni kitu ambacho nakuwa nawaletea kama ni kizuri na nimeweza kukisimamia kwa ubora zaidi, kinaweza kikafika, kwa sababu watu wanapokea kitu kizuri, sio ili mradi kitu umekifanya.
Yes. Arusha kuna studio nyingi sana kubwa na kuna hizi ambazo ni ndogo zinakuja. Ninataka uniambie studio ambazo umeshawahi kufanya nazo kazi mpaka hivi sasa.
Nimefanya kazi na Rick Touch pale Noise. Nakumbuka pia nilifanyaga kazi Grandmaster, japo kazi yangu kuna mambo yalikuwa yapo sawa kwa sababu ilikuwa ni collaboration. Alafu design kama mtu ambaye nataka nifanye naye ni msanii mkubwa tu, lakini akaja akanizunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikunivunja moyo, na producer akaja akapoteza ile project. Kwa hiyo ni kama nilikuwa nimefanya kitu ambacho nililipa na nikamlipa na msanii ambaye atakuwa hajafanya hiyo kazi, yeye akapita hivi na project ikaharibika, lakini nichukue ni changamoto kwenye kazi.
Kabla hatujaendelea, alikuzunguka vipi na pengine unaweza kumtaja?
Siwezi kumtaja brother kwa sababu vitu vingine ni matokeo tu kwenye maisha. Kikubwa ni kwamba alichokifanya ni kwamba niliwasiliana naye, nilivyowasiliana naye nikaenda pale, akanielekeza studio kwenda kufanya kazi ambayo akija huko anafanyaga kazi. Akanambia ni anafanya Grandmaster, nikaenda pale kweli kuna producer mmoja alikuwa anaitwa Imatachi, nikakutana naye akanambia kweli mshikaji alikuwepo hapa na akafanya kazi na alifanya kazi na Zido, nakumbuka. Alifanya kazi na Zido, kwa hiyo yupo kama umewasiliana naye akakuelekeza hapa, Basi tufanye kazi. Mimi nikalipa advance pale studio, nikamsubiri sana kutokea. Mwisho wa siku jamaa kaniambia wewe rekodi hapo verse yako na chorus, mimi nitakuja hapo, nitakuja kumalizia kazi. Nikamwambia poa, ni kweli nikafanya. Nikakaa mpaka saa 4 usiku studio kutokea. Na nishamtumia hela ya nauli hapo, ananiambia anachukua taxi. Umeelewa? Siku imekata, siku ya pili nikamcheki, kumbe hakwenda tena. Siku ya pili night akaniambia sina vibe mdogo wangu, fanya chochote kitu nipate hata vibe nikafanye kazi yako. Nakumbuka sikuwa na chochote siku zile, lakini nilibahatisha nikapata hela ambayo nilikuwa nayo nikamtumia kidogo. Nadhani kikubwa yeye ni kwamba labda nataka apige kidogo hata kinywaji chochote avaibike akafanye kazi yangu.
Vaibiki
Lakini nilifanya hicho kitu, lakini mwisho wa siku hakwenda kufanya.
bado hakuibuka.
Alafu siku ya tatu yake nakuja kusikia mtu kashaondoka zake pale Dar es Salaam.
Kwa nini kutoka Iringa kuja Arusha kufanya muziki na sio Iringa kwenda Dar es Salaam kama ambavyo imezoeleka?
Arusha hujaleta mziki. Arusha ni kazi ambazo tunafanya kupata chochote cha kukizi mahitaji na kufanya tumbo, umeelewa? Ndio kilichonifanya nikaja Arusha. Lakini mtu kama unafanya harakati za mziki ni kwamba hata kama umefanya ukiwa Iringa, ukipata kazi ya kuhamishwa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu unakipenda kitu na unafanya, hata utakapokwenda huko unakwenda utaenda kufanya. Kwa nilivyokuja huku nikaendeleza harakati za mziki, lakini sio mziki ndio ulileta Arusha, hapana. Ni kazi zingine, lakini na mziki wangu nikaja nikauendeleza huko Arusha. Kwa maisha yangu yote kiujumla, mziki na kazi zangu zingine nafanya huko Arusha.
Yes. Arusha tunaikubali sana, ni home, sweet home, lakini inaaminika na ilivyo by nature Dar es Salaam ndo kitovu cha muziki. Mpango wako na Dar es Salaam ukoje?
Ni kweli baadhi ya watu kibao nakutana nao wananiambia huku mkoa tunakesha, mziki upo Dar es Salaam, umenielewa? Lakini kuna kitu ambacho nakaga sometimes naweza nikaamini ni kwamba mziki upo Dar es Salaam. Sawa, mziki upo popote, unaweza kufanya kitu kizuri. Da ni sehemu ya kwenda kuachia kazi yako, kwa sababu kule ndio kuna media kubwa. Unaweza kaenda kule ukafanya hata media zako tu, hata ukakata miezi mingapi kadhaa na nini, kutengeneza kitu chako kikienda. Sasa ndio utaanza kuangalia sasa makazi yangu yayo sehemu gani, nikae mkoa au niende Dar es Salaam, umeelewa? Lakini nilichokuja kuamini kuna wasanii wengine wanatoboa wakiwa mkoani, wanafanya kitu mkoani, wanapeleka kazi zinafanya vizuri na zinaenda. Kwa hiyo nilichokuja kuamini kwamba Dar ni sehemu ya kupeleka mziki, ni kwamba mziki upo kule, lakini sio sehemu ya kusema eti wewe ukaishi Dar kwa sababu ndio mziki upo Dar es Salaam. Ni kitu ambacho hakipo.
Yes. Ni producer gani ambaye ulishawahi kufanya naye kazi ukaenjoy, ukafeel production yake pamoja na care yake kama producer? Isiwe kishikaji. Unaweza kuwa ni mwanao ukamtaja wa miaka 10 nyuma, lakini nataka uniambie ile reality kabisa, ni producer gani ulishawahi kufanya naye kazi ukaenjoy product yake pamoja na yeye mwenyewe jinsi alivyo?
Kikweli toka nimeanza kufanya mziki nimefanya kazi studio nyingi sana toka nipo Iringa, na nishafanya kazi studio kule Iringa kibao kama SMG, nikaja nikafanya kazi studio moja ilikuwa inaitwa Chris Record Mafinga. Nimekuja hapa Arusha nimefanya na Rick Touch, nikaja nikafanya na producer Lucky, ambayo ndo mpaka sasa hivi kazi zangu nafanya Lucky Record, umeelewa? Lakini pia nishafanya kazi Dar es Salaam kwa C9 Kanchenche pale. Kipindi hicho nakumbuka tulikuwa kama kundi, japo unajua mshaunda kundi afu kundi likawa halina usimamizi, mnajisimamia wenyewe, kuvunjika ni rahisi sana. Nakumbuka kipindi kile Moto Bendi nafanya vizuri sana, na ikaja kundi moja ilikuwa inaitwa Ruby Bendi. Yaani katika makundi mawili ambayo yalikuwepo, kuna kundi lilikuwa linaitwa Burudani Bendi, na ndio kundi ambalo mimi nilikuwepo, japo na ni kundi ambalo lilikuwa linakuja vizuri, lakini hatukuwa na usimamizi ambao unaeleweka, ambacho ndio kitu kilifanya tukapotea. Nadhani mpaka sasa hivi kundi lingekuwepo lingekuwa tunafanya vizuri, japo ya Moto Bendi imeshakufa na makundi mengine hayaeleweki, ili kundi nadhani lilikuwa limesimama mpaka siku ya sasa. Yeah.
So nataka uniambie S9 Kanjenje ni producer wa aina gani, kwa sababu naamini ni moja kati ya maproducer wakubwa ambao umefanya nao kazi. Ni mtu wa aina gani?
Kwanza naweza nikasema ni producer ambaye kwanza ni mzuri, anafanya kazi nzuri, na ni producer ambaye ana ubinadamu kwanza, ni muelewa, anaweza kufanya kitu akakuelekeza, hapa mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi. Yaani kiujumla tukisema studio kubwa, ukizungumza studio kubwa ni studio kubwa tu. Umeona, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kikaenda tofauti. Kwa hiyo sawa, kuna huduma nzuri pale, kuenda kuna huduma nzuri sana mpaka sasa hivi, japo sasa hivi kidogo studio imekuwa, kuna studio zimekuja zimepanda sasa hivi zinafanya vizuri, za zamani zimepotea, lakini studio za zamani zitabaki tu kwa studio kubwa kwa sababu zishafanya zikatoa wasanii kibao sana. Yeah.
Wakati unafanya kazi pale, nataka uniambie movement za wasanii wakubwa zilikuwa vipi na ni matukio gani ambayo unaweza ukayakumbuka pale?
Nakumbuka siku ambayo tunafanya kazi Ilikuwa siku ya Jumamosi ambapo tulipangiwa, kwa sababu pale unapoenda pale unapangiwa ratiba kwa bwana, kesho uje labda Jumamosi, njoo Jumamosi, njoo muda fulani, utatumia muda fulani. Kwa hiyo ni kwamba tulipewa masaa 2 tufike saa 5 tumalize by saa 7 tu tumeshamaliza kazi. Kiukweli nadhani toka tumefika pale tukafanya kazi, movement za wasanii hakuwa kuna movement nyingi za wasanii ambao waliingia pale na kutoka, kwa sababu tulikuwa ni ratiba ambayo imepangwa kwa ajili ya sisi tu, na tulifanya kazi sisi na C9 pamoja na blaza moja anaitwa Eliki Mlindima. Huyu jamaa anafanya kazi sana kwetu studio pale. Nadhani tulikuwa na washikaji na baadhi ya wana ambao walikuwa pale pale studio wanashinda mara mara kibao, lakini sikuona movement ya wasanii wakubwa ambao waliingia au hata upcoming wengine ambao waliingia zaidi yetu.
Muziki na mademu ni kitu ambacho kimekuwa kikienda sambamba sana. Nataka uniambie wewe kwako imekaaje muziki na mademu?
Mziki na mademu mimi kwangu ni vitu viwili tofauti. Mimi nafanya mziki na kikubwa nalenga mziki ni kama kazi ambayo nafanya, na imani mwisho wa siku ni kazi ambayo nitakuja nitegemee kwenye maisha yangu. Yani itakuja kunifanya nikapata mtaji wa kufungua mabiashara mengine na kujistiki huko, lakini mziki itakuwa ndio nguzo ya maisha yangu kwenye kila kitu. Kwa hiyo siwezi siuchukulii mziki poa poa, kwa sababu ukitaka kuangalia asilimia kubwa tunaangalia wasanii wakubwa ambao wengine sawa, wengine wanaenda na upepo, mwingine anaenda na upepo ambaye anakuwa yeye anakuwa na demu, demu anampushi. Tunaangalia matukio mengi kibao yanaenda, lakini tusikopi kwa wasanii wakubwa kuwa eti kwa sababu msanii mkubwa anafanya trending za mapenzi na nini kwenye mziki wake na mziki ndio ufike, basi na mimi ndio nianze niseme nifanye mziki na mademu na vile, unaweza ukashangaa ndoto zako zisitimie. Kwa hiyo kikubwa naweza nikasema mimi kwangu mimi kama mimi, mziki na mademu vitu viwili tofauti. Mimi nafanya mziki kama kazi, sifanye mziki kwa ajili ya kupata mademu.
Yes, Ommy Dimpoz ni moja kati ya wasanii ambao walisema video yake ya kwanza Nainai alilipiwa na demu wake. Naamini wewe pia una mpango kufanya video kubwa zaidi zenye investment kubwa ya pesa. Wewe kwa upande wako hii unakataga, haijawahi kukutokea, pengine ilisha kukutokea bidada fulani hivi kukutaka mwenye ambao unaona kabisa ana pesa anaweza kanisaidia kwa kataa, au kwa haya mazingira huwa yanatokeaga vipi?
Kiukweli siwezi nikasema uongo. Kwa mazingira yangu mimi binafsi sijaipata bahati kama hizo. Ni kwamba napambana mwenyewe, nashikwa mkono, labda nizungumzie na producer yangu labda Lucky. Nikienda pale studio nakwambia mdogo wangu leo kuna kitu fulani, fanya hichi, fanya idea tofauti, fanya hichi. Umeona kitaenda. Rekodi kazi nyingi, kuwa na stock kazi nyingi, utajua utaacha ipi, utafuata ipi na vile, umeelewa? Lakini hata video pia nafanya na director ambaye tupo naye pale Lucky Record, ambaye anaitwa Director Kenny, ambaye tunafanya naye kazi mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo tunashikana mkono wenyewe vijana kwa vijana, lakini hizo situation za kusema labda kuna sugar mami na nini, hapana. Japo sometime nakumbuka kuna kipindi cha nyuma kama mwaka mmoja umepita, nilikuwa nafanya sana live band pale maeneo ya Darajani kwa Morombo. Kwa hiyo unakuta kwenye matukio kama hayo unakutana na vitu kibao. Kwa hiyo ni wewe kutumia akili yako, kwa sababu unakuta kule unakutana na watu, mwingine ana akili timamu, mwingine kalewa na nini. Kwa hiyo ni wewe kutumia akili yako timamu kusema hapa nipo kazini nafanya kitu kama kazi, nisijichanganye, ndio hivyo.